Baby, you look good in those ones.
Ulikuwa unakaa vizuri ukiwa umevalia hizo mavazi.
He called me baby.
Akaniita baby
Being a married woman.
nikiwa nimeolewa,
Because my dress code was saying,
sababu mavazi yangu ilikuwa inasema
I am a toy, baby.
mimi ni toy baby.
And when he left,
Na wakati aliondoka, Mungu akaniambia,
God said to me, every time this man sees you,
kila wakati mwanaume huyu anakuangalia, anarudi nyumbani,
he goes back home. He puts your face and your body in his wife
anaweka sura yako na mwili wako kwa mke wake
when he has intercourse with his wife.
wakati anashiriki ngono na mke wake.
And the wife is thinking, my husband is very strong tonight.
Na mwanamke wake anafikiri mume wangu ako na nguvu leo,
In actual fact, he's not sleeping with the wife, but he's sleeping with you.
lakini kwa ukweli halali na mke wake, analala pamoja nawe.
And that's the reason why you'll experience spiritual husbands visiting you at that moment.
Na hiyo ndo sababu ambayo usiku utatembelewa na wanaume ukilala.
Are you understanding me?
Je, mnaelewa?
I suffered with spiritual husbands.
Nilisumbuliwa na kutembelewa usiku na wanaume.
I was prayed for.
Niliombewa, nikakombolewa.
Got deliverance. After a while, they will come back.
Baadaye tena zikarudi, sababu mavazi yangu haikuwa imebadilika.
Because my dress code had not changed. I went to another meeting.
Nikaenda kwa mkutano mwingine,
Another man said the same thing.
mwanaume mwingine tena akasema vile vile.
I felt dirty.
Nikahisi nimechafuka, nikahisi ni kama nimechafuka,
I felt filthy. I went and I cried out to God.
na nikaenda kumlilia Mungu
Because I wanted to be changed.
sababu ningependa sana nibadilishwe.
1 Timothy
Timotheo wa kwanza sura ya 2
chapter number 2, verse number 9.
mstari wa 9.
And this verse we're going to read very slowly. It's one verse, but it's very packed.
Mstari huu ni mmoja lakini uko na mambo mengi.
Please, ladies, if you are falling asleep, wake up. Just stand up. You have to hear what God has to say to us.
Tafadhali wanawake, kama unalala simama tu ili uweze kusikia kile Mungu anasema.
Yeah, it's not time to lala now.
Sio wakati wa kulala sasa.
Time to listen to the word of God.
Ni wakati wa kusikia neno la Mungu ili tukombolewe.
That we can be delivered. God is here to deliver us.
Mungu yuko hapa kutukomboa.
But anything that will hold the demons in, we can do absolutely nothing for you.
Na chochote ambacho utashikilia kwa mapepo.
Are we there? 1 Timothy
Timotheo wa kwanza
chapter 2, verse 9.
sura ya 2 mstari wa 9.
Are you reading, Brother Lamaki? Okay.
It says, in like manner also, that women adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with
Yeah. Yeah. Yes. Wait. Wait. Read in your language.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Don't go to Nwele. Don't go to Nwele. Don't go to her. Don't go to her. I'll be speaking the language soon. Don't worry. Get it. Don't go to Nwele now. Right. So the Bible says women should dress up
Biblia inasema wanawake wanastahili wavalie
in modest apparel
kwa mavazi ya kujisitiri
with propriety.
pamoja na adabu nzuri.
It's in the Bible.
Kwa kwenye Biblia.
My Bible says
Biblia yangu inasema
they must dress up in respectable clothing.
wanastahili wavae kwa mavazi ya adabu,
In modesty and respectable clothing.
kwa mavazi ya adabu na mavazi ya kujistiri.
So the garments that you are wearing
Kwa hivyo mavazi ambayo unavalia huwa inaachilia heshima.
releases respect. Because now wherever I go, people speak to me with respect.
Maana popote niendapo watu wananiongelesha kwa heshima.
I don't have to tell them that I am a pastor.
Si lazima niwaambie mimi mchungaji.
No. The garments say, be careful how you speak to her.
Mavazi inasema tafadhali kuwa mwangalifu jinsi unavyoniongelesha.
The garments speak.
Mavazi inaongea
And people will talk to you the way you are dressed.
na watu watakuongelesha jinsi ulivyovalia.
If you dress like a prostitute, they will speak to you like a prostitute.
Ukivalia kama kahaba, watakuongelesha kama kahaba.
Is it true?
Ni ukweli.
So God gave me the scripture.
Kwa hivyo Mungu akanipa maandiko.
So then I asked him, what does modest apparel means?
Nikamuuliza,
You see?
mavazi ya kustiri inamaanisha nini?
Because I took off the trousers.
Maana niliondoa longi kwa navaa sketi, lakini ilikuwa inanibana
I was wearing skirts, but they were tight, still showing everything.
na inaonyesha kila kitu kwa mwili.
And God said to me,
Mungu akaniambia
modesty,
ya kwamba mavazi ya kustiri ni iliyokuachilia.
it's loose. The garments must not be body hugging,
Mavazi haistahili kukubana
and it must be below the knee.
na lazima ikuwe imepita magoti.
When you are sitting down, we must not see your knees.
Wakati unakaa chini, hatufai kuona magoti yako.
When you are climbing up the stairs,
Wakati unapanda kwenye ngazi, hatufai kuangalia huku nyuma kwenye miguu.
we must not see this part of your leg. Hey. And then you find the worshippers.
Na unapata waabudu, kikundi cha kuabudu.
Just borrow me the chair quickly. Just one second.
Saidie kiti.
The worshippers in church.
Kikundi cha kuabudu.
After worshiping, they're all sitting.
Baada ya kuabudu watu wamekaa chini.
And they take a cloth.
Wanachukua kitambaa ama kikoi
And they cover their knees.
na wanafunika magoti yao,
Because they know they are naked.
sababu wanajua wako uchi, ndiposa wanafunika
That's why they cover. Am I right?
pamoja.
So now, whether I fold my legs,
Sasa hata nikikunja miguu yangu ama nikae kwa, sistahili kufunika,
whether I sit straight, I don't need to cover. And if anything falls down, I can easily bend over and pick it up.
na kitu ikianguka chini naweza inama na niokote vizuri.
So some of us, when something falls down,
Kwa hivyo wengine wetu kitu ikianguka chini
you have to look around.
una lazima uangalie kwanza.
Hey, Lord have mercy on us.
Mungu aturehemu.
So God said to me, the garments must be loose.
Mungu akaniambia mavazi lazima ikuwe imejiachilia na lazima iwe ni refu,
And they must be long. Must be long.
iwe ni refu,
And that is modesty.
na hiyo ndiyo mavazi ya kustiri.
If you go to Deuteronomy,
Kienda katika kitabu Kumbukumbu la Torati,
put your hand on Timothy, we are coming back.
hapo tu kwa Timothy, shikilia kidogo, tunarudi.
22 verse 5.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
The Bible says, are we there?
Biblia inasema
22 verse 5.
22 mstari wa 5, Kumbukumbu la Torati.
I want to believe that those that have received deliverance today,
Ninaamini wale ambao wamekombolewa leo,
God will complete the deliverance tomorrow.
Mungu atakamilisha ukombozi kesho.
But you have to get rid of everything.
Lakini lazima tuondoe vitu vyote.
Everything that will hold the demons in, you have to get rid of it.
Vitu vyote ambavyo vitafanya mapepo yakae ndani yako lazima uviondoe.
And that's why we are taking time to teach you.
Na ndiposa tunachukua muda kukufundisha.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Deuteronomy 22 verse 5, are you there?
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Please, please read.
Verse 5 says, the woman shall not wear that which pertains to a man, neither shall a man put on a woman's garment.
Yeah? Yeah.
For all that do so are abomination to the Lord your God.
Is it in the Bible?
Je,
Read in your language. Why are you reading your Bible from your phone?
weka Kiswahili, physical Bible in English.
Who's got a Swahili physical Bible, please? I don't like people reading their Bibles from their phone. It's disrespectful to God. Thank you. I've been called to bring order, okay? And there are some things that I quickly correct.
Amen.
All right. I read the Bible. I just make notes on my iPad, but I read the Bible from the heart. I'm going to explain to you why you need to read your Bible from this Bible. This is the Bible. This is not the Bible. Amen.
Amen.
I just make my notes there. But this is the Bible. Good. Thank you.
So Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Thank you. Machukizo is abomination. Good. So, those who do this are an abomination to the Lord. Can put it here. We can share the space. Abomination.
Ni machukizo, sio dhambi,
It is not a sin. It is beyond sin.
Imeshinda dhambi.
Sin, you can quickly repent.
Dhambi unaweza tubu.
Abomination, God hates it.
Machukizo Mungu anachukia,
He can't even look at you.
hata hawezi kuangalia.
So the Bible says,
Biblia inasema wanawake
women should not put on a man's garment.
wasivalie mavazi ya wanaume.
What is a man's garment?
Mavazi ya wanaume ni gani?
So why do women wear trousers?
Kwa hivyo kwa nini wanawake wanavalia longi?
Because the enemy has lied to us.
Sababu adui ametudanganya.
And he said, what?
Kasema
It's a female cut.
nimetengenezwa kwa njia ya wanadada.
Am I right? If you go to the washroom,
Kienda kwenye vyoo, naita vyoo.
you call them washrooms, right? How do you see this? This is a female washroom, this is a male washroom.
Unajuaje hii ni ya mwanamke na hii ni ya mwanaume?
Sorry? The dress code. They don't have to write male or female, am I right?
Njia ya mavazi. Si lazima uandike mwanaume mwanamke.
So the women are dressed in what? So it means all that are dressed in trousers must go into the other.
Kwa hiyo wale wenye wamevalia longi wanafaa kuingia kwa ya wanaume.
Even nature tells you that women dress like this and they go into this washroom, and all the men are dressed this way, they go into this washroom.
Amen.
Can I show you something powerful?
Tuonyeshe jambo lingine.
When you are a woman, you dress in trousers.
Kati wewe ni mwanamke na unavalia longi,
And that's the reason why so many marriages are breaking up. And I want you to get me.
na hii ndio sababu ndoa mingi zinavunjika.
Trousers are created and made for men.
Longi ni za wanaume
And they represent authority.
na zinawakilisha mamlaka.
So when you are a woman, you are wearing trousers.
Kwa hivyo ukiwa mwanamke na uvalie longi,
In the spiritual realm, you say, I am a man.
katika ulimwengu wa kiroho unasema mimi ni mwanaume.
And that's where most women are struggling with submission.
Na ndio kwa sababu wanawake wengi wanashindwa kutii wanaume wao.
Can the men attest to this?
Wanaume mnakubaliana mimi?
Most of us women, we struggle with submission.
Wanawake wengi wameshindwa kuwatii waume zao.
Because the trousers say, I am a man.
Maana mavazi inasema mimi ni mwanaume, niko na mamlaka,
I have authority. I am submitting to no one but Jesus.
sijisalimishi kwa yeyote bali Yesu tu.
And that's why also in the workplace,
Na ndiposa hata mahali pa kazi,
if you find a woman who is superior,
kipata mwanamke ambaye ako kwa cheo cha juu, kwenye kiwango cha mamlaka,
position of authority, they speak to the men that are under them with disrespect
wanaongelesha wanaume ambao wako chini yao bila heshima, sababu ya mavazi ambayo wanavaa.
because of the garments they are wearing. It's spiritual. And we take it for granted.
Ni mambo ya kiroho na tunaichukulia kuwa kawaida.
Number two,
Jambo la pili,
the trousers
mavazi ya longi inafichua wewe ni nani, umbo lako na kila kitu
reveals who you are, your shape and everything else. It's out there in the open.
imejionyesha kwa wazi.
You say, hi, I am selling, I am for sale, for sale, for sale, for sale.
Unasema niko hapa najiuza, najiuza.
So why are you wearing a for sale sign if you're not selling anything?
Kwa nini unajiuza na ilhali hauzi chochote?
You know when you see for sale,
Wakati unasema unajiuza,
you go into the shop because you want to
unaenda dukani kwa sababu unataka kununua.
buy. And because it's on sale, you don't buy without trying it on first.
Sababu inauzwa, haununui kabla ya kupima na kuangalia kwanza.
Are you getting me? For sale sign.
Kwa hivyo sababu umeelea bana ya kuuza,
Many people are trying to try it on first before they buy it.
wengi wanajaribu kukupima kwanza kabla wanunue.
Hello? Am I speaking above you? Are you understanding me?
Kwa pamoja.
So trousers are for men. They are not for women.
Kwa hivyo mavazi ya longi ni mavazi yako.
You find it in the men's department.
Pate kwenye kitengo cha wanaume, pate kuna mavazi ya mwanamke,
You find a dress. And they say this is male cut.
na waseme hii imetengenezwa kwa njia ya wanaume. Je, utanunua?
So the enemies lied to us and said trousers, they are female cuts. A trouser is a trouser, they belong to men, they don't belong to women. Finish.
Kwa hivyo adui anajaribu kutudanganya, lakini longi ni wanaume.
I had suits.
Nilikuwa na suti, kwa na suti mingi sana,
I had suits. Many of them. I had to burn all of them.
ilibidi nimezichoma zote.
Because what is an abomination you don't give away? You have to.
Ambacho ni chukizo kwa Mungu huwezi peana, inabidi uchome.
If God says it's an abomination,
Kama Mungu anasema ni chukizo,
why should you give it to somebody else?
kwa nini nipeane kwa mtu mwingine?
Suits, Baba.
Suti mingi sana.
I think I had over 15 jeans, pair of jeans.
Nadhani longi za jeans ilikuwa kama 15
And I had a couple of suits.
na suti zilikuwa siwezi sema hesabu,
So for when you go to these meetings, you know.
kwa maana unaenda mikutano mbalimbali.
You had to burn everything.
Ilibidi nimechoma kila kitu.
So trousers belong to.
Kwa hivyo longi,
Trousers belong. Women. Do we have women here?
kuna wanawake hapa,
Trousers belong to?
longi ni ya,
Good. Don't feel bad if you are here, you're wearing trousers. It's okay. We all used to, I used to wear them. I used to love them.
nilikuwa nazipenda na nilikuwa nazivalia,
Because I did not know any better.
sababu sikuwa najua.
Are you understanding me? My people are destroyed for what? For lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Amen. It has cost me big time.
Imenigharimu sana,
For all who do this are an abomination to the Lord.
kwa maana unafanya kile ambacho ni chukizo kwa Mungu.
We go back to 1 Timothy.
Turudi kwa Timotheo wa kwanza.
So the dresses and the skirts must be loose. They can't be tight, okay?
Kwa hivyo sketi na ile dress inastahili iwe imeacha, inastahili kuwa imebana.
Read again.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Sika kusuka nywele. Wait. Sika kusuka nywele. Amen. In my language, it says hi. And you know when a person says hi, it means no.
Wakati mtu anasema hivyo inamaanisha hapana,
Not with braided hair.
si kwa kusuka nywele.
This version says not with plaited hair. You don't braid your hair.
Stahili kusuka nywele,
You don't plait your hair.
stahili kusuka
Are we okay? Are we okay?
kwa pamoja,
It's in the Bible.
kwa kwenye Biblia.
I do not want people saying, Pastor Margaret, Apostle Dlamini came here and she told us not to braid our hair. I'm telling you what the Bible says.
Sitaki mseme ya kwamba ni mimi nilisema, nawaambia kila ambacho iko kwa Biblia.
I did not like all these artificial hairs. I did not like them.
Mimi sikupenda hizi nywele za kubandika, sikuzipenda,
I did not like them. But I had dreadlocks.
lakini nilikuwa na dreadlocks
Are you understanding me? And I had them for 15 years.
na nilikuwa nazo kwa miaka 15.
They were long.
Zilikuwa refu, kwa zinapendeza.
And they were beautiful. I went to the salon every second week.
Nilikuwa naenda kwenye salon kila wiki ya pili ili itengenezwe vizuri.
Get them washed in style. I was in style, man.
Nilikuwa kwenye style.
And God says, abomination.
Na Mungu akasema hiyo ni chukizo.
So there is no difference between you with your fake hair
Kwa hivyo hakuna tofauti ya wewe na nywele ya kubandika na mule ambaye ako na dreadlocks,
and me with the dreadlocks. Because everything comes from the pit of hell.
maana yote imetoka kuzimu.
Are you understanding me?
Ni pamoja.
So the Bible says not with braided hair.
Kwa hivyo Biblia inasema bila kusuka nywele.
So may I ask,
Je, niulize,
why do we braid our hairs?
mbona tunasuka nywele?
Why do we plait our hairs?
Mbona tunasuka nywele?
Now talk to me. You know, you always get, ma, easy management. Okay, good. Yes. One says easy. Yes, yes.
Sema kwa
Thank you. The most thing, growth is another. It's because we want to look what? Beautiful.
maana tunataka kuonekana sisi ni warembo.
And who says when you don't have braided hair, you're not beautiful?
Na nani alisema kwamba kama hujasuka nywele wewe si mrembo?
Because after God created Adam and Eve,
Kwa maana baada ya Mungu kuumba Adamu na Hawa bila nywele ya kubandika, alisema ilipendeza.
without braided hair, he said it is very good. Very good.
Sema ilipendeza,
Not with braided hair.
bila kubandika nywele ama bila kusuka nywele.
God hates it.
Mungu hapendi,
And God is protecting you from the devil.
na Mungu anajaribu kulinda kutokana na adui.
Are you understanding me?
Kwa pamoja,
God is protecting you from who?
Mungu anakulinda kutokana na adui.
Because when you have braided hair,
Maana kama umebandika nywele,
you give your authority to the enemy.
umepeana mamlaka yako kwa adui.
Your authority belongs to him. He can come and do as he pleases.
Kwa hivyo adui anaweza kuja afanye vile anataka.
You see, the devil is not looking for you, Mama. Huh?
Shetani hakutafuti wewe,
He's just looking for his things.
anatafuta tu vitu vyake.
And when he takes a piece of hair, he takes a piece of your mind
Na akichukua nywele moja, amechukua sehemu ya akili yako na anakuwekea kuchanganyikiwa.
and he plants confusion. And the reason why so many women are confused,
Na sababu kwa nini wanawake wengi wamechanganyikiwa?
because of the braided hair and the plaiting.
Kwa sababu ya nywele ya kusukwa na ya kubandika.
You've got your own hair.
Wewe uko na nywele yako.
You see, but the enemy has lied to us. Eish, Kosiyam.
Adui ametudanganya sana.
He has lied to us.
Ametudanganya.
God has given you beautiful hair.
Mungu amekupa nywele inapendeza,
He gives you fake. He gives you fake.
anakupea ya kubandika
And he destroys your hairline with a fake.
na inaharibu nywele yako na ile bandia.
A lot of women have no hairline.
Wanawake wengi hawana hiyo hairline.
You are so strong. You take fake and destroy original.
Unachukua ile bandia na unaharibu ile halisi.
And it also changes the image. It changes your image.
Inabadilisha mwonekano wako.
You know, when you look at yourself without the hairs,
Ukijiangalia bila hizo nywele unakaa tofauti na kama uko na hizo nywele.
you look different than with the hairs. So your image, your identity changes.
Kwa hivyo utambulisho wako unabadilika.
So when God sends his angels
Kwa hivyo Mungu akituma malaika wake
to come and give your answers,
kukuja kupa jawabu lako,
they can't trace you because your identity has changed.
hawezi kukutambua maana utambulisho wako umebadilika.
And they go back to God, we can't find this person.
Na wanarudi kwa Mungu wanasema mtu huyu hatumpati.
Because they're looking for an African, beautiful African woman
Maana wanatafuta mwanamke Mwafrika anayependeza
with beautiful African hair.
na nywele ya Kiafrika ya kupendeza.
And they're finding an African woman
Na wanapata mwanamke Mwafrika akiwa na nywele ya Kibrazil ndani ya Afrika.
with Brazilian hair in Africa. If God wanted you to have Brazilian hair,
Kama Mungu angependa ukuwe na Brazilian hair,
you would have been born in Brazil, Mama.
angewacha uzaliwe kule Brazil.
If God wanted you to have Indian hair,
Kama Mungu angetaka ukuwe na nywele ya India, ungezaliwa India.
you would have been born in India. And you're spending a lot of money on that fake hair.
Na unatumia pesa mingi kwa nywele bandia,
And your natural hair does not need, you don't need to spend money on your natural hair.
na kwa nywele yako halisi ustahili kutumia fedha zozote.
You get into the shower, you wash, you comb, you're good to go.
Wewe unaingia kuoga, unaosha, unachanua, uko sawa kwenda.
The fake hair needs high maintenance, mama.
Lakini ile bandia inastahili utumie fedha mingi kuitunza.
Instead of buying food for your children, you are maintaining fake hair.
Badala ya kununulia watoto chakula, unajaribu kutunza nywele bandia.
Hey, your children would rather not have bread
Ni afadhali watoto wakose mkate,
for you to maintain this fake life.
lakini wewe uweze kutunza maisha bandia.
Fake, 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 fake. It's fake. It's not your hair.
Ni bandia, ni bandia.
It is not your hair.
Sio nywele yako.
It is not your hair.
Sio nywele yako.
What God showed me with these hairs.
Kitu Mungu alinionyesha na nywele hizi
And Pastor, this is very serious.
na mchungaji hii,
Am I good? And that's why we're having so many demons, demonic attacks in the church.
na ndiposa kuna ushambulizi mingi ya mapepo kanisani.
What God showed me,
Kitu Mungu alinionyesha,
these hairs, when they buy them,
hizi nywele wakati wananunua,
you buy them in bundles, isn't it?
unanunua ikiwa kwenye bundle pamoja.
Am I right? Okay, you must help because I had dreadlocks, so I did not have the... I had dreadlocks. I'll explain about dreadlocks, okay? Okay, we'll get to it.
Naelezea kuhusu dreadlocks.
So God showed me that you buy them in bundles.
Mungu akanionyesha unanunua kwenye bundle,
And most of the hair are from human beings.
na mingi ya nywele hizo zinatoka kwa wanadamu.
Right?
Kweli
They are not from the same head.
haitoki kwa kichwa moja.
One person is struggling with anger.
Mtu mmoja anang'ang'ana na hasira,
They sell their hair.
anauza nywele yake.
And then this other one
Mwingine
is struggling with sicknesses.
anang'ang'ana na magonjwa, wakati ananyoa nywele yake
As they shave their hair, they say, let all the sicknesses go.
wanasema wacha magonjwa yote yaende.
This other one is struggling with confusion.
Mwingine anang'ang'ana na kuchanganyikiwa,
Let all the confusion go.
wacha kuchanganyikiwa kote kuende.
So you buy all these bundles, 3 bundles.
Kwa hivyo wewe unanunua hizi nywele zote ukiwa kwenye bundle.
You bought anger.
Umenunua hasira,
You pay money for anger,
unalipia pesa hasira, umenunua kuchanganyikiwa, magonjwa na maradhi.
confusion, sickness and disease. You're wondering, why are you always so sick?
Unashangaa kwa nini kila saa nagonjeka
And the doctors cannot tell what is the problem with you.
na madaktari hawaoni shida iko wapi.
Because the sickness is not physical, it's spiritual.
Sababu magonjwa si ya kimwili bali imetoka kwenye mambo ya kiroho.
You are carrying it on your head.
Umeibeba kwenye kichwa chako.
So no matter how much we pray for you for deliverance, the thing is not going because you're still carrying it on your head.
Kwa hivyo hata wakikuombea ukombozi haiendi, maana umeibeba kwa kichwa yako.
Am I helping you?
Na kusaidia je?
And the devil says you look beautiful.
Na adui anasema unapendeza.
It's a lie from the pit of hell.
Ni uongo kutoka kuzimu.
My Bible says the devil is a liar
Biblia inasema shetani ni mwongo na ni baba ya waongo wote,
and the father of all lies. And everything that comes out of his mouth is a lie.
na kila kitu anayosema ni uongo mtupu.
So when he wants to steal from us,
Kwa hivyo akitaka kutuibia sisi, anatupa vitu bandia tufanane na yeye ili apate upenyo kwetu.
he gives us fake things to look like him so he can have access to us. Because with your natural hair, you carry the glory of God.
Maana ukiwa na nywele yako halisi umebeba utukufu wa Mungu, na ukiwa na utukufu wa Mungu adui hawezi kushika.
And with the glory of God, you are untouchable. So for him to touch you and to steal from you, he has to give you a piece of himself.
Kwa hivyo ili adui akushike na akuibie, lazima kupe kipande chake,
And you cover the glory.
na unafunika utukufu,
And he comes and takes everything from you.
na anakuja na kunyang'anya kila kitu.
Can somebody say amen to Jesus?
Tuwaseme amina kwa Yesu.
You don't braid your hair. Natural hair. Natural. Don't tell me I've got African hair, my hair is hard. Your hair is not hard. Just wash it.
Siseme niko na nywele ya Kiafrika ni ngumu, ioshe tu.
Best moisturizer for African hair is water. Yes.
Dawa mzuri ya kutumia kwa nywele ya Kiafrika ni maji.
Just water it, moisturize, comb it. That's it.
Ioshe, uitengeneze, uchanue.
Good. Put Vaseline. Vaseline is very cheap.
Paka mafuta ya Vaseline.
Yeah. Good. How much is that? Cheap.
Hiyo ni bei rahisi.
Okay, how much are you spending on your hair?
Unatumia pesa ngapi kwa nywele yako?
Mama, do you mind? How much is your hairstyle?
Ulitumia pesa ngapi?
2,000 Kenya shillings.
2,000 za Kenya.
And is it permanent?
Je, ni permanent?
Every month you need 2,000 shillings.
Kila mwezi anahitaji 2,000
Every 2 weeks, Baba. And the oil, 1 month. And the oil. You go, you wash it, you style it.
na
And the spray, 250. Wash and what? Wash and set. Okay. Good. 250. Baba, you've got 3,000 Kenya shillings back in your pocket now. Not on hair.
kuna 3,000 ambazo ni za nywele tu peke yake kwa mfuko yako.
Back in your pocket. Because 250 every second you need to wash and style.
Sababu 250 kuosha tu,
And after a month, you must take this thing off, pay another 2,000 shillings.
na baada ya mwezi unaondoa tena ulipe 2,000 zingine
And the spray.
na uweke spray
And the smelly hair on your bed.
na uweke tena harufu kwenye kitanda
You're going to have a fresh head now. And transport to go to the saloon.
na transport ya kwenda kwa salon
Hey, how much money is that? 4,000 a month times 12. Calculate with me. 4 times 12 is what? 48. 48,000 shillings on fake hair. And we always say we don't have hair, but the enemy is stealing money from us.
48,000. Kwa hivyo adui anatuibia pesa.
Even if you can say to the enemy, restore, he can't restore because you belong to him.
Hata umwambie adui rejesha, hawezi rejesha, maana we ni wake.
Are you understanding me? Yes.
How much is your hairstyle? Mama, your hairstyle there? 25. Good. 25. 25. Yeah, it's not true.
2500, 2500.
2,500. 2,500. Hey. Okay. Are we together?
Tuko pamoja.
Your hair has very low maintenance.
Nywele yako utatumia bei rahisi.
So God does not want us to waste money.
Mungu hataki tuharibu fedha,
He wants us to have sufficient.
anataka tuwe na utele
Take care of ourselves and our children.
ya kututunza na pamoja na watoto wetu.
And we always complain we don't have money.
Na tunalalamika ya kwamba hatuna pesa,
But we've given our authorities to the enemy.
lakini tumepeana mamlaka yetu kwa adui.
Even the ideas that God gives you, the enemy steals.
Hata yale idea ambayo Mungu anakupa adui pia anaiba.
Are we together?
Kwa pamoja,
How many are willing to change here?
wangapi wako tayari kubadilika?
Change!
Badilika.
Hey, okay, this side people are going to change. This side, no, people are changing here. I had dreadlocks.
Nilikuwa na dreadlocks
And I thought dreadlocks were good, Pastor.
na nilifikiria dreadlocks ni nzuri,
Because I thought they are natural.
maana nilijua ni natural.
Are you getting me? So one day I was praying.
Siku moja nikiwa naomba, najua mimi napenda Mungu wangu, na Mungu akaniambia,
You see me, I love my God. And God said to me, first he says to me,
kisha ya kwanza akaniambia,
be careful who touches your head.
kuwa mwangalifu na kile ambacho kinaguza kichwa chako.
I thought, okay. So I started checking this lady who used to do my hair.
Kwa hivyo nikaanza kuangalia yule alikuwa anatengeneza nywele yangu, ni kutoka kwa Jehovah Witness.
She's a Jehovah's Witness. I thought God maybe is talking about the Jehovah's Witness, you see.
Nafikiria labda Mungu anasema watu wa Jehovah Witness.
So I started looking for a Christian who can do my hair.
Kwa hivyo nikatafuta Mkristo ambaye anaweza tengeneza nywele yangu.
Saloons are from the pit of hell. There is no saloon in heaven, no.
Hakuna salon mbinguni.
Saloons belong to the pit of hell.
Salon zinatoka kuzimu.
And the Holy Spirit saw that I did not get it the first time.
Na Roho Mtakatifu akaona ya kwamba sijaelewa.
He says to me, no one should touch your head.
Akaniambia mtu astahili kuguza kichwa chako.
I thought, okay, good. So I'll do my own dreadlocks now.
Kwa hivyo nikasema mimi nitajitengenezea basi.
And he could see, because I still did not get it.
Na bado akaona ya kwamba sijaelewa.
He says to me, drive around
Akaniambia hebu jaribu kujiendesha ukizunguka na uangalie wale wenda wazimu
and look at madmen and look at their hairstyles.
na uangalie jinsi wametengeneza nywele yao.
Can you see a madman already? Can you picture one?
Ndio umeanza kuona wenda wazimu nywele yao inakaaje.
What hairstyles do they have? Huh? Yes. So he said, when you come into my presence with dreadlocks, I see you as a madman.
Kwa hivyo ukikuja kwa uwepo wangu ukiwa na dreadlocks na kuona kama mwenda wazimu,
It means even if I'm praying, nothing makes sense to God because I'm mad.
unamaanisha hata nikiomba Mungu aelewe, maana mimi ni mwenda wazimu.
Hey! Madman!
Mwenda wazimu.
But I said, Lord, this is natural hair.
Lakini Mungu, hii ni nywele yangu asili.
And he says, now it also comes from the pit of hell.
Sema yote inatoka kuzimu.
So I had to cut it off.
Ilinibidi nikate yote.
15 years of dreadlocks.
Miaka 15 nikiwa na dreadlocks.
I spent thousands and thousands of rands.
Nilitumia elfu na maelfu ya pesa
A month,
kwa mwezi,
I was spending 600 rands
kwa natumia 600 pesa ya Kiafrika Kusini.
times 7. 6 times 7 is what?
6
Huh? 42.
42,
4,000. That's what I was spending every month.
4,200.
Times 12.
Ndio ipiga mara 12,
4 times 12. Let's say 55 times 12. So 4,000 what? 200. Huh?
50,400.
Huh?
50,400.
Times 15 years. 5 times 15.
ipige mara 15,
Times 15.
756,000.
How much?
756,000.
Close to a million. 3/4 of a million that I spend on my hair.
I've never done the calculations before. Hey, that's a lot of money.
Sijafanya hesabu bado. Ni pesa mingi.
So I had to cut it off.
Kwa hivyo ilibidi nikate,
Because my authority was gone.
sababu mamlaka yangu ilikuwa imeenda, utukufu wangu ulikuwa umeenda sababu ya nywele.
My glory was gone. Because of hair. My hairline was gone.
Nywele yangu hairline ilikuwa imeenda
Gone.
yote.
But does not bring glory to God.
Hiyo haimpatii Mungu utukufu.
Amen.
Amen.
So he says, not with what?
Kwa hivyo nasema bila kusuka nywele.
Not with braided hair. The Bible is written for believers.
Biblia imeandikiwa waumini.
So if I believe in God, I must live by the principles of the word.
Kama mimi namwamini Mungu, lazima niishi kulingana na kanuni za maandiko.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Okay? And then it says what? We said in one verse, did you see that?
Tulisema tu mstari mmoja.
So I'm just unpacking it so that you can understand.
Kwa hivyo najaribu tu kuichambua ili tuielewe.
Yeah. Not with braided hair.
All gold,
Not with gold and
all pearls, all costly array.
pearls. Okay, sit down. Thank you. Not with gold. Did you see that?
Sio kwa dhahabu.
Not with what? Is it in the Bible?
Je, iko kwa Biblia?
What is the gold that is talking about?
Dhahabu hapo inazungumzia nini?
Huh? Oh, jewelry is also a problem. And this is a New Testament. Because a lot of people say, no, we are living in grace,
Maana watu wengi wanasema hapana, tunaishi kwa neema, hatuyuko chini ya sheria tena.
no longer under law. Am I right?
Ni kweli.
So the New Testament is grace.
Kwa hivyo Agano Jipya ni neema.
And do you know that the grace is much harder than law?
Na unajua neema kwanza ni ngumu kuliko hata sheria.
He says not with what? Not with gold or pearl.
Imesema sio kwa dhahabu.
So why do you wear jewelry?
Kwa nini unavalia zile vipuli?
So you don't wear earrings.
Kwa hivyo usivae earrings, usivae necklace,
You don't wear necklaces. You don't wear rings.
uvae pete,
You don't wear bracelets, huh?
uvae pia zile bracelet, bangles.
Bangles, yes, and bracelets and ankle slits. Amen.
Amen.
And somebody's going to say, no, I'm only putting on the wedding ring.
Na mtu atasema navalia tu pete ya harusi.
There is no wedding ring in the Bible.
Hakuna pete ya harusi kwa Biblia.
The Bible never says when you join people together, put a ring in their finger. No.
Biblia inasema watu wakiunganishwa kwa harusi wavalie pete.
Can I tell you where the rings came from?
Niwaambie mahali pete ilitokea.
They came with Catholicism.
Ilitokea na kanisa la Katoliki.
Catholicism.
Kanisa la Katoliki.
Catholics. And they belong to the, Pastor was telling us about the Catholics, they belong to the pit of hell.
Na mchungaji akiongelea Catholic alikuwa anasema wanatoka kuzimu.
So they introduced the rings in the church.
Kwa hivyo hao ndio walianzisha mambo ya kutumia pete kwa kanisa.
Don't think I can't afford a ring.
Sifikiri ya kwamba siwezi nunua pete.
I used to have a very beautiful ring.
Nilikuwa na pete ambayo ilikuwa inapendeza.
It was 20,000 rands.
Ilikuwa 20,000 pesa za Kiafrika Kusini.
I promise you. Times 7. 140,000 shillings. So when we were about to get married with my husband,
Kwa hivyo tulipokuwa tunakaribia kuoana na mume wangu,
I said to him, we have to travel to Johannesburg
nikamwambia tunastahili tusafiri kwenda Johannesburg uninunulie pete, kwa sababu
to find me a ring. Because I can't buy a ring from Nelspruit. I can't buy a ring from my town.
siwezi nunua pete mahali hapa kwa tunaishi, hizo ni za kawaida tu.
They are common. They are common. So we had to travel 400 kilometers
Kwa hivyo itabidi wasafiri kilomita 400 kununua tu pete,
to buy a ring. Pay for transport,
kulipia gharama ya kusafiri, kulipia hoteli.
pay for hotels, and went everywhere looking for a ring.
Naenda kila mahali ukitafuta pete.
In actual fact, I had two rings.
Kwanza nilikuwa na pete mbili.
One was engagement,
Kwanza ilikuwa ile ya mahusiano,
which was 10,000 10,000 rands.
ambayo ilikuwa 10,000.
That's 70,000 shillings.
Hiyo ni 70,000 ya Kenya.
And then my wedding ring, which was 20,000 rand.
Na pete yangu ya harusi ambayo ilikuwa 20,000.
So that's 210,000 shillings.
Hiyo ni 210,000.
That's pride.
Hiyo ni kama majivuno.
It is pride.
Ni majivuno.
I'm talking about me. I was full of pride and I did not know it.
Inajiongelelea. Kwa nimejawa na majivuno na sikujua.
To travel all the way
Kusafiri hiyo mwendo yote
to buy a ring of 210,000.
kununua pete ya 210,000.
And what God showed me with wedding rings,
Na kitu Mungu alinionyesha na pete za harusi,
when you put on the wedding band,
wakati unavalia ile pete ya harusi,
automatically you've invited the devil into your marriage.
umealika adui kwa ndoa yako.
And that's why so many marriages have problems.
Na ndiposa ndoa mingi ziko na shida, kwa sababu ni sehemu ya ndoa yako.
Because it's part of your marriage. There is no verse in the Bible that says when you put two people together, they must put on wedding bands.
Hakuna maandiko ambayo imesema ukiunganisha watu wawili lazima wavalie pete.
And the ring is not marriage.
Na pete sio ndoa.
Because if the ring was marriage,
Maana kama pete ingekuwa ni ndoa,
the many men will not commit adultery.
wanaume wengi hawangefanya uzinzi.
I don't know about Kenya,
Sijui kuhusiana na Kenya, lakini kule Afrika Kusini
but in South Africa, the single women are looking for the married men to date.
wanawake ambao hawajachumbiwa wanatafuta wanaume ambao wamekuwa kwa ndoa.
Because they say the married men will be able to take care of them.
Maana wanasema wenye wako kwa ndoa wako na uwezo wa kuwashughulikia.
And they see them with a wedding ring.
Kwa hivyo wanawaangalia kupitia pete ya harusi.
So it says, not with gold, not with pearls, not with expensive clothing.
Wanasema sio kwa dhahabu wala kwa mavazi yenye bei kali.
The brand names that we love. Brand, are we okay? So that jewelry, go and take it off. Somebody sitting here is thinking, but you know, Pastor,
Mtu yuko hapa nafikiri anasema, unajua mchungaji,
when Esther was being prepared, you
wakati Esther alikuwa anatayarishwa,
know you are going there, you know what? You know the Holy Spirit is so great. When Esther was being prepared to present herself before the king,
kujitambulisha mbele ya mfalme,
she had to put her jewelry.
ilibidi avalie zile mapambo.
Esther was not presenting herself to a godly king.
Esther hakukuwa anajitambulisha kwa mfalme wa kimungu,
It was not the king of Israel.
hakukuwa mfalme wa Israeli.
Because the Israelites, God gave them instruction.
Maana Waisraeli Mungu aliwapatia masharti
The jewelry is a no-no.
kwamba hawastahili kutumia vipuli.
Let me show you a verse. So the children of Israel went into war, okay,
Wana wa Israeli walienda vita na wa Ishmaelites
with the Ishmaelites. And they took plunder.
na waka
They took plunder from the Ishmaelites.
plunder, wakachukua mali yao.
Okay? Now, among the plunder,
Katika ile hali ya kuchukua mali yao
there were gold rings and earrings.
kulikuwa na dhahabu na vipuli.
So Gideon says to them,
Kwa hivyo Gideoni anawaambia,
give unto me all the gold rings and the earrings.
mnipatie hizo vipuli vyote vya dhahabu.
He says, the reason why he said that,
Sababu ya kusema hivyo,
because he knew that the Israelites will fall into sin of putting it on themselves.
maana alijua wana wa Israeli wataingia katika dhambi ya kuvalia vitu hivyo.
And the Bible says they had golden rings
Na Biblia inasema walikuwa na pete za dhahabu kwa sababu walikuwa wa Ishmaelites, hawakukuwa wana wa Israeli.
because they were Ishmaelites. They were not Israelites. Israelites were not allowed to wear gold rings on them.
Wana wa Israeli hawakuruhusiwa kuvaa pete za dhahabu.
You can have a gold cup, a gold plate, a gold chair, it's fine.
Unaweza kuwa na kikombe na kiti zote za dhahabu, lakini huwezi valia kwa mwili wako.
But you can't put it on your body. Then besides the chains or the necklaces that were on the camels of the Ishmaelites. So necklaces are worn by camels of the Ishmaelites.
Kwa hivyo mikufu ilikuwa inavaliwa na ngamia za wa Ishmaelites.
Are you a camel?
Je, wewe ni ngamia?
So that's the reason why the demons will ride on you, because they see a camel
Ndiposa mapepo itakupandia juu, maana zinaona ngamia,
with a necklace.
wanaona imevalia mikufu.
So the demon will ride on you.
Kwa hivyo mapepo itakupandia juu.
It's in the Bible. Did you see that?
Kwa kwenye Biblia
I'll show you more scriptures tomorrow on the gold.
tawaonyesha maandiko zaidi kuhusiana na dhahabu.
Why we should not put it on.
Kwa nini tusiweke dhahabu?
So I had to take off my 20,000 rands.
Kwa hivyo ilibidi niondoe ile pete ya pesa mingi sana.
Men are better. You know how women are. Can I get your car keys, please? You know when a woman just got married
Kati mwanamke ameshafanya harusi akiwa na pete,
with that ring on, I hold the car keys like this.
beba hivyo vifunguo za gari,
I am carrying a bag this side.
nimebeba kibeti upande huu,
Instead of putting the keys in the bag,
badala ya kuweka vifunguo vya gari kwa kibeti, kila mtu lazima aone na kwamba nimeolewa
everyone must see that I am married and I am driving a certain car.
na ninaendesha aina fulani ya gari.
Pride.
Hiyo ni majivuno.
So the gold, God says we don't put it on, releases the spirit of pride.
Kwa hivyo huvali pete za dhahabu, maana zinaachilia kiburi.
And the reason why Lucifer was kicked out of heaven
Na shetani, sababu ya ibilisi kuondolewa mbinguni ni sababu ya kiburi.
is because of pride. God hates pride.
Mungu hapendi kiburi.
God does not say, I dislike pride.
Mungu hakusema ya kwamba mimi sipendezwi na kiburi.
He said, I dislike it. I hate it.
Alisema naichukia.
So certain of these garments, they release the spirit of pride.
Kwa hivyo mambo mengine huleta kiburi.
Are we okay?
Tuko sawa?
So all of those gold chains and the camels of the Ishmaelites, go and burn it.
Kwa hivyo hizo vipuli zote, mikufu na pete za dhahabu zote zichomwe.
I've proven it in scripture, right?
Nimethibitisha kutoka kwa maandiko.
Okay. Let's take one more area.
Sasa tuangalie upande mmoja mwingine,
The rest we'll cover tomorrow. Is that okay?
hiyo ingine tuangalie kesho.
I want to talk on head coverings.
Tutakuongelea kuhusu kufunika kichwa.
Head. And head covering is not a black thing. It's not an African thing. Oh.
Na kuhusiana kufunika kichwa si mambo ya Waafrika tu,
It's for every believer.
ni ya kila muumini,
Whether you are black or white or yellow.
uwe mweusi, mweupe ama manjano.
1 Corinthians chapter number 11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11.
Let's cover just one more area and then we can go and rest. Is that okay?
Naangalia tu hii peke yake kisha tuende tupumzike,
So that tomorrow we can start very early at 8 o'clock.
ili kesho tuanze mapema sana.
1 Corinthians chapter number 11.
Wakorintho wa kwanza 11.
I think we'll also give you an opportunity
Nafikiri pia nitapeana nafasi kuuliza maswali,
to ask questions. But please,
lakini tafadhali
I beg of you, don't ask me a question that says,
ninawaomba usiniulize swali ambayo inasema,
Pastor, you want to tell us that all those big churches that you see on TV are going to hell?
mchungaji, unataka kusema makanisa hayo yote ambayo tunaona kwa televisheni wanaenda jehanamu?
I'm not preaching churches here, I'm preaching the Bible.
Mimi sihubiri makanisa, nahubiri Biblia.
Okay? You're going to ask me what's in the Bible.
Niulize kile ambacho uko kwa Biblia.
Okay. And if you are in a church, because I know some of you are visiting here,
Kama uko kwa kanisa, najua wengi wenu ni wageni hapa,
where your pastor's wife or your pastor is half naked.
ambapo mke wa mchungaji wako ama mchungaji wako amevalia nusu uchi, Mungu hayuko hapo.
God is not there. God is not naked.
Mungu hayuko uchi.
I meant to actually introduce the Lord Jesus Christ before to you. Maybe I'll introduce us to him tomorrow.
Ningependa kumtambulisha Bwana Yesu.
The Jesus that we serve is not naked.
Yule Yesu tunayemtumikia hayuko uchi,
He has no tattoos.
hana tattoos,
He has no mohawk.
hajaweka mohawk,
He does not wear tight trousers.
havai nguo za kubana,
Let me talk to the tight trousers with men. Men.
Wanaume.
Because the women are thinking, so the men are perfect, right?
Kwa hivyo kumaanisha wanaume wako kamilifu.
It's not my area, but it's always good to teach.
Sio upande wangu, lakini ni vizuri kufundisha.
We see a lot of men these days wearing tight trousers.
Tunaona wanaume wengi wanavalia longi za kubana, zimebana sana,
Very tight. They can't even walk.
yenye hata hawawezi tembea.
Abomination.
Hiyo ni chukizo,
Because we are causing a lot of women to fall into sin.
maana tunawafanya wanawake wengi kuingia kwa dhambi.
We see a lot of men of God standing in front here
Tunaona watumishi wengi wa Mungu wakisimama hapa mbele
with tight jeans, Pastor,
na longi za kubana na shati za kubana.
and tight shirts, with the one Swazi pack. With a Swazi pack.
Siwezi paka.
A big belly.
Oh, abi kitambi.
A Swazi pack. It's not six, so it's one pack.
Hiyo na kitambi.
But his manhood is in your face.
Na umbo lake la kiume kinaonekana kwa uso yako.
Am I right? Can you know there are some women that are married
Unajua kuna wanawake wengine wako kwa ndoa
who are deprived of some of these rights when they're at home?
na wamenyimwa haki yao nyumbani,
And they get to church, pastor is standing there.
na wanakuja kanisani, mchungaji amesimama hapo
His manhood in your face.
na ameonyesha yote mbele yako,
And the poor woman, instead of hearing the word, she's feasting on the husband.
na badala ya mtu kusikia neno ana
Aye, aye. No, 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 no. Dress up appropriately, please. Huh? No, no, it's wrong.
ni vibaya.
No, honestly, it's wrong. Amen. They're putting us in trouble here. And the young girls are falling into sin because they're looking at the pastor, the kids.
Wanaume wanatuweka kwa shida,
Oh, pastor, the woman, pastor, can I help you? Can I carry your Bibles? Can I? Hey. They don't want to carry your Bibles.
hawataki kubeba Biblia yako,
They want you to carry them into your bedroom.
wanataka uwapeleke kwa chumba chako.
No tight trousers, please.
Sivae longi za kubana, cha nikusaidie kwa haraka.
Let me help you quickly. The tight trousers,
Zile longi za kubana
they kill your manhood.
zinamaliza nguvu za
So when you get married, and I want you to hear me, when you get married,
kiume. Wakati unaingia kwenye ndoa,
a lot of men are unable to give to. It has killed the seed, right?
imeharibu ile mbegu.
When you go to the doctor, they say you've got low sperm count.
Ukienda kwa daktari anasema kuna low sperm count,
We've heard that. Yes. Because we're wearing everything tight.
sababu ulikuwa unavalia vitu vya kubana.
The manhood is supposed to be loose.
Hiyo inastahili pate space kidogo.
Even your underwear must be loose. It must not be tight.
Hata ile ya ndani inastahili iwe imeachilia kidogo, maana inamaliza ile mbegu.
It kills the seed. While you are thinking you are in fashion, while you are thinking you are in fashion,
Wakati unafikiria uko kwa fashion, unajimaliza.
you are destroying yourself. Are you getting me?
Kwa pamoja.
You mothers with little boys, young boys,
Wamama ambao wako na vijana wadogo,
the underwear of that boy must always be loose. It must not be tight.
ile nguo ya ndani ya huyo kijana inastahili iwe imeachilia kidogo,
Because you are killing those children.
sababu mnawamaliza.
Are you understanding me?
Naelewana?
And the trousers and the tight dresses for women.
Na hata zile nguo za wadada ambazo zimebana,
They are the reason why a lot of women are struggling with womb cancer, their ovaries, is because of the tight clothes.
sababu ambayo inaletana na saratani ya tumbo na kwa sababu ya mambo ya kubana.
Yes. So it gets affected by that.
Kwa hivyo wanaathirika na hayo.
Low sperm count, dress up appropriately,
Kuhusiana na low sperm count, valia vyema vizuri na ukujie ukombozi ili Mungu arejeshe.
and then come for deliverance. So God can restore. God is able to restore.
Mungu ana uwezo wa kurejesha.
Amen.
Amen.
Okay. And then the hairstyle of the man,
Na nywele kwa wanaume
Leviticus. Because we love these nice hairstyles, right?
mbili.
Are we good?
Tuko vizuri?
You still love me?
Bado mnanipenda?
How much are hating me now?
Ngapi wananichukia?
How much still love me?
Ngapi bado wananipenda?
Thank you. I love you too. You know you're not allowed to dye your hair, right?
Najua huruhusiwi kupaka rangi kwa nywele yako.
The Bible says no one has authority to change the color of the hair, either black or white.
Biblia inasema hakuna mtu aliye na mamlaka ya kubadilisha rangi ya nywele.
You can't make your hair black, you can't make it white.
Huwezi fanya nywele yako iwe nyeusi ama nyeupe.
Leave your hair in its natural color.
Wacha iwe na ile rangi yake halisi kwa kwenye maandiko.
It's in the Bible. If God wanted you to have yellow hair,
Kama Mungu angetaka ukuwe na nywele ya manjano,
He's able, He would have given you yellow hair.
ako na uwezo angekupatia.
If He wanted you to have blue hair,
Kama angetaka uwe na nywele ya buluu, angekupatia hiyo nywele.
He would have given you blue hair. These days you see blue hair, green hair.
Sisi unaona ya manjano, majani,
It's an abomination to God.
ni chukizo mbele za Mungu.
Okay. Let's look at Leviticus quickly.
Kitabu cha Mhubiri,
Good. Chapter 19. What?
Mambo ya Walawi,
Chapter 19.
sura ya 19
Verse number
mstari wa
27.
27.
Leviticus chapter 19, verse 27.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27.
You shall not cut the corners of your head.
Kwamba msinyoe upande wa vichwa vyenu ndenge,
You shall not round the corners of your head.
msinyoe ndenge za vichwa vyenu.
So when you go and cut your hair,
Kwa hivyo ukienda kunyoa nywele yako yote inafaa ikuwe kiwango kimoja,
it must all be even. You don't make cuttings here.
usikate upande huu,
For all who do thus are an abomination to the Lord.
kwa maana hiyo yote ni chukizo mbele za Mungu.
And it says, you shall not cut the shape, cut the side of your beard.
Saiba, sikate upande wa ndevu yako na nywele.
It's either you cut it, shave it all off,
Nyoa yote
or you trim it evenly.
ama uiweke ikue kwa kiwango moja,
But you don't live like this,
lakini usinyoe mstari hivi
and shave here and shave here. It's in the Bible.
kwa kwenye maandiko kwa pamoja,
Am I right? For all who do such are an abomination to the Lord.
maana wote wafanyao hivyo ni chukizo mbele za Mungu.
And then verse 28
Mstari wa
says, you shall not tattoo your body.
nasema usichore mwili wako,
No tattoos.
usichore mwili wako.
We have a lot of pastors with tattoos.
Kuna wachungaji wengi wanachora miili yao,
And tattoos come from the pit of hell.
na hiyo michoro inatoka kwenye kuzimu.
So when you tattoo
Wakati unachora mwili wako
your body, it changes your DNA.
inabadilisha DNA.
Hello? When they put those needles in your body, it changes your DNA.
Wakati wanakudunga na hayo mashindano inabadilisha DNA.
If you used to donate blood,
Kama ulikuwa unapeana damu,
before I knew the truth, I used to donate blood myself.
kabla nijue ukweli nilikuwa napeana damu.
Hey. Blood. You do it in Kenya? Donate blood?
Hiyo inafanya
Yeah. Huh? Yeah, blood donor. Yeah, okay. It's not bad. You don't do it. I used to do it myself. I'll teach you now. I'll teach you now very quickly.
nawafundisha.
So when you donate blood, usually they ask you, have you tattooed your body in the past 2 or 3 weeks?
Wakati unapeana damu wanakuuliza kama umejichora kwa mwili,
And once, if you've tattooed within 6 weeks, you are not allowed to donate.
na kama umejichora kwa kati ya wiki 6 huruhusiwi kupeana damu,
Because your blood has been filtered with.
kwa sababu damu yako kwa mwili
Please, you need special deliverance on that one.
unahitaji kukombolewa.
Are you understanding me? Yes.
And when we pray, when we do the prayer next tomorrow,
Wakati tunafanya maombi kesho,
if you have a tattoo, please come see me specifically.
kama una mchoro kwa mwili kuja unione,
Because we have to pray specifically and cast out certain demons in the tattoo.
maana itabidi tuombe ombi maalum na tukemee mapepo kwenye hiyo michoro.
Is that okay?
Kwa sawa?
Right. So blood donation,
Kwa hivyo kupeana damu, nauliza kama ni mzuri.
you ask me if it is bad. The Bible says the life of anything
Biblia inasema maisha ya kitu chochote iko ndani ya damu.
is in the blood. In the book of Leviticus,
Kitabu cha Mambo ya Walawi,
does it say that? The life of anything is in the blood.
kwamba uhai wa kitu chochote iko ndani ya damu.
So when you donate blood, you are giving your life away.
Kwa hivyo ukipeana damu na peana uhai wako.
17 verse 11 of Leviticus.
Mambo ya Walawi 17, kwamba maisha ya kitu chochote iko kwenye damu.
The life of anything is in the blood. You're giving your life away.
Unapeana uhai wako.
And that's the reason why it is easy for you to fall sick.
Na hiyo ndio sababu ni rahisi uwe mgonjwa, sababu umekuwa ukipeana uhai wako.
Because you've been slowly giving your life away. And obviously when you need blood,
Na kawaida ukihitaji damu
they don't ask you, are you saved?
hawakuulizi kama umeokoka.
They can give you blood that belongs to a witch.
Wanaweza kupatia damu hata ya mchawi.
And the life of anything is in the blood.
Na uhai wa kitu chochote uko kwa damu.
So when you receive that blood, you receive the spirit of a witch in your system.
Kwa hivyo kipokea ile damu, napokea roho ya mchawi.
That's bad. It is better if they receive your blood,
Ni afadhali wapokee damu yako ili wapatie uhai,
give them life. But you are giving your life away.
kama jinsi unapeana maisha yako.
And I realized in my own life,
Na niligundua kwamba kwa maisha yangu
I started struggling with iron.
nilianza kung'ang'ana na iron.
My iron was always low.
Iron kwa mwili wake ulikuwa chini.
And I will have these spells from time to time,
Ningeweza kuwa na kizunguzungu
because I was giving my life away.
sababu alikuwa anapeana uhai wake.
And that's why the kingdom of darkness loves the blood.
Na ndiposa ufalme wa giza unapenda damu.
And you know where they got that from?
Najua alitoa wapi?
From the kingdom of God.
Toka kwa ufalme wa Mungu.
Because everything must be cleansed with the blood.
Maana chochote lazima kitakaswe na damu.
By the blood of Jesus.
Lakini damu ya Yesu.
So don't give your blood away.
Kwa hivyo usipeane damu yako.
If you've done, I've also used to donate. I've donated many times.
Hata pia mimi nimepeana damu mara mingi.
But God helped me, and then I had to pray for restoration.
Lakini Mungu alinisaidia na nikaomba urejesho.
Restoration of my life.
Urejesho wa uhai wangu.
So if you've donated, don't feel bad.
Kwa hivyo kama umepeana usisikie vibaya.
We are going to inject you with the blood of Jesus.
Tunaenda kukupea damu ya Yesu
And it gives life and life in abundance.
na ikupatie uzima teletele.
So I had to inject myself with the blood of Jesus Christ every day
Ilibidi nipokee damu ya Yesu kila siku,
to restore all the life that was stolen from me
nirejeshe kila uhai ambao ilichukuliwa kutoka kwangu kwa kupeana damu bila kujua.
by donating blood out of ignorance. We do a lot of things out of ignorance.
Tunafanya mambo mingi kwa kutokujua.
And do you know that in those blood, do you call them blood what? Huh? Yes. The enemy is able to inject things into that.
Adui ana uwezo wa kuingiza mambo mabaya ndani ya hiyo damu,
The witches. And they can claim your life out of that blood.
na wanaweza itisha damu, uhai wako kupitia hiyo damu.
So you're not just giving your life away, you're giving a lot away.
Kwa hivyo upeani tu uhai, bali unapeana mambo mengi.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Is that okay?
Hapo iko sawa.
Okay. Let's take one more area by God's grace. Can I? Can I take? Okay, I'll try. 20 minutes. 1 Corinthians chapter number 11.
Wakorintho wa kwanza mstari sura ya 11.
Calvary. 1 Corinthians.
Yes. Wakorintho wa kwanza,
We are not bored, right?
hatuboeki.
We are not. Are we learning? 1 Corinthians 11.
Wakorintho wa kwanza 11 toka kwa mstari wa kwanza hadi 16.
I'm going to start from verse 1 to verse 16. It's in the Bible. Hello?
No.
It's in the New Testament.
Kwa Agano Jipya, sio Agano la Kale.
It's not Old Testament. Because when you tell women about head
Sababu ukiambia wanawake kuhusu kufunika kichwa, mwambie hiyo ni sheria.
they said, oh, that is the law. We are living by grace.
Tunaishi kwa neema.
So I am reading grace now.
Ninasoma neema sasa.
Grace says every time every woman praying or prophesying
Neema inasema kila mwanamke akiomba ama akitoa unabii
without a head covering dishonors her head, her husband.
bila kufunika kichwa, amekosa kuheshimu mume wake.
Because the head of a woman is a man,
Maana kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha mwanamume ni Kristo.
and the head of man is Christ. So if I pray, whether I'm at home or I'm in church,
Kwa hivyo nikiomba nikiwa nyumbani ama kanisani bila kufunika kichwa,
without a head covering, I dishonor my head, my husband.
ninakosa kumheshimu kichwa changu ambaye ni mume wangu.
If you are unmarried, you are dishonoring your father.
Kama hujaingia kwa ndoa, unakosa kumheshimu baba yako.
Because every woman must be covered by a man.
Maana kila mwanamke lazima afunikwe na mwanaume.
Every woman must be covered by a man.
Kila mwanamke lazima afunikwe na mwanaume.
It's in the Bible.
Kwa kwenye Biblia.
Whether you are a pastor,
Hata kama we ni mchungaji,
it must be man that covers you.
lazima kuwe na mwanaume ambaye anakufunika.
Not Jesus is your head.
Ama Yesu ndio.
So the Bible says every woman praying
Kwa hivyo Biblia inasema kila mwanamke akiomba ama atoe unabii.
or prophesying. And Jesus says in the book of Matthew,
Na Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo
my Father's house shall be called a house of prayer.
kwamba nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi.
So when we come into church, we are coming to a house of prayer.
Kwa hivyo tukikuja kanisani, tunakuja kwa nyumba ya maombi.
Every woman praying must cover her head or prophesying.
Kila mwanamke anaomba lazima afunike kichwa chake, ama anayetoa unabii.
I am standing in the office of a prophet now
Ninasimama kwa ofisi ya nabii sasa,
because the Bible is a prophetic book.
maana Biblia ni Biblia, kitabu cha unabii.
So I can't prophesy without a head covering.
Kwa hivyo siwezi toa unabii bila kufunika kichwa changu.
Does it say every African woman?
Je, imesema kila mwanamke wa Kiafrika
Okay, every black woman then.
ama kila mwanamke mweusi?
But the Bible says every woman praying or prophesying.
Biblia inasema kila mwanamke akiomba ama anatoa unabii
It is the order of God that when we come into his presence,
ni mpangilio wa Mungu, kwamba tukikuja kwa uwepo wake tunafunika vichwa vyetu.
we cover our heads. It says it is the same as if she is shaved.
Inasema ni sawasawa na kama amenyolewa,
It means the woman does have hair.
inamaanisha hana nywele.
But the hair is not your cover for God.
Ako na nywele, lakini nywele yako sio haifuniki kuwakilisha Mungu.
Because it says if you are not covered, it is the same as if you are shaved.
Kwa maana kama hujafunikwa ni sawa sawa na kama umenyolewa, inamaanisha uko na nywele.
It means you do have hair. But it says if it is a shame for a woman to shave her hair,
Lakini inasema ni aibu mwanamke kunyoa nywele, wacha ifunikwe.
let her be covered. And it says if the woman refuses to cover her hair, let her be shaved.
Na mwanamke akikataa kufunika, wacha inyolewe.
But if it is a shame for a woman to be shaved,
Na kama ni aibu mwanamke kunyoa, wacha
let her be. It's in the Bible.
kwa Biblia
You cover your own hair, not the fake hair.
unafunika nywele yako, sio ile nywele bandia,
Your own hair.
nywele yako halisi.
Amen. Continue. Verse 7.
Verse 7. For a man indeed ought not to cover his head, for as much as he is the image and the glory of God.
Because, yes, and woman.
But the woman is the glory of the man.
Thank you.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 5 mpaka 7. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunika na akatwe nywele, au ikiwa asipofunika na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kwa kweli haipasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Amen. The man is the image and the glory of God, and the woman is the glory of. So my natural hair
Kwa hivyo nywele yangu halisi ni utukufu wa mume wangu,
is my husband's glory, and the head covering is God's glory.
na kufunika kichwa ni utukufu wa Mungu.
So when I am at home, in my bedroom, I take off the head covering Because my husband needs to see his glory and get excited.
Kwa hivyo nikiwa nyumbani kwa chumba changu, naondoa Kufunika kichwa, kwa maana mwanaume lazima aone utukufu wake na afurahie.
So I must not come to church
Kwa hivyo sihitaji kuja kanisani
and excite every man.
na kufurahisha kila mwanaume,
Because you look different with the head covering without the head covering.
maana unakaa tofauti ukiwa umefunika kichwa na kama hujafunika.
The woman's hair is your husband's glory.
Nywele ya mwanamke ni utukufu wa mume wake.
Are you understanding me?
Tunaelewa?
So there are scriptures for everything in the Bible.
Kwa hivyo kuna maandiko kwa ajili ya kila kitu kwa Biblia, na hii ndio mpangilio wa Mungu,
And this is the order of God. And I'm taking time to explain so that it makes sense to you.
na nachukua muda kueleza ili uelewe.
Okay, read in Swahili, verse number 8. Yeah, read 8. Read 8. Yeah, read 8 to 10, and then he's going to read.
8 to 10.
Mm-hmm.
For the man is not of the woman, but the woman of the man.
Yeah. Yeah.
Neither was the man created for the woman, but the woman for the man.
Yeah. Yeah.
Verse 10.
Wait. Neither was what? Man created for woman, but the woman for.
For the man.
So why are you women giving the men the money to go and pay dowry?
Kwa nini wanawake wanapatia wanaume pesa za kwenda kulipa mahari?
You know, we have women that are giving their men the money to pay dowry. They actually marrying themselves, right?
Kuna wanawake wanapatia wanaume pesa ya kwenda kulipa mahari.
Anyway, it's a topic for another day. Read verse 10.
Verse 10.
Yeah.
For this cause ought the woman to have power on her head because of the angels.
Okay, good. I like that. A woman ought to have a symbol of authority on her head because of angels, right? That's the King James, right?
Yes.
King James says has power on her head because of the angels. Just read verse 10.
Mstari wa 10 unasema, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Okay. Do you understand that?
Je, tunaelewa hiyo?
Do you understand that?
Tunaelewa hiyo?
Okay, some of you do, some of you don't.
Wengine hawaelewi.
The Bible says the woman ought to have a symbol of authority on her head
Biblia inasema lazima mwanamke awe na ishara ya mamlaka kwa kichwa chake kwa sababu ya malaika.
because of the angels. Right? The head covering gives me as a woman
Kufunika kichwa inapea mwanamke
authority to stand and preach.
ile mamlaka ya kusimama na kuhubiri,
Because women have no authority to preach.
kwa maana wanawake hawana mamlaka ya kuhubiri.
So it gives me authority.
Kwa hivyo inampa mamlaka
The head covering says,
kufunika kichwa. Nywele nasema
I am under submission
kwamba niko chini ya mamlaka
and my husband has released me.
na mume wangu ameniruhusu.
I'm standing on behalf of my husband.
Inasimama kwa niaba ya mume wangu.
Are you getting it? It's in the Bible.
Kwa kwenye Biblia
We have no authority to stand and preach.
tuna mamlaka kusimama na kuhubiri.
So the head covering is, it gives you power
Kwa hivyo ile kufunika kichwa inakupa mamlaka,
and authority. And authority.
inakupa nguvu na mamlaka.
Clear. So when a woman stands without a head covering to preach,
Kwa hivyo mwanamke akisimama bila kufunika kichwa chake kuhubiri
it is the greatest abomination before God.
ni chukizo kubwa mbele za Mungu.
Okay. And then it says, because of the angels.
Nasema kwa sababu ya malaika.
When we gather like this,
Tukikusanyika kama vile tulivyo,
God releases angels here. There are angels everywhere here
Mungu anaachilia malaika kila mahali kushiriki pamoja nasi, kutupa jibu ya maombi yetu,
to fellowship with us, to give us answers to our prayers, to take our prayer requests to God.
kuchukua zile ombi letu kwa Mungu.
So your malaika is going to come
Kwa hivyo malaika wako atakuja
to give you answers to your prayers,
kupa jibu ya maombi yako, na hujafunika kichwa chako, wanarudi sababu uko uchi.
and you don't have a head covering. They go back because you are naked. We found it, but she was naked.
Tulimpata lakini alikuwa uchi.
Because God is holy and the angels are holy.
Maana Mungu mtakatifu, malaika pia ni watakatifu.
So the fallen angels
Kwa hivyo wale malaika walioasi
love it when you don't have a head covering on because they have access to you.
wanapenda wakati hauna hujafunika kichwa, maana wako na ile nafasi ya kuweka.
The holy angels will respect that.
Wale watakatifu wataheshimu hiyo.
Clear? Is it clear?
Iko sawa?
Good. Okay. Head covering, authority, angels, because we fellowship with them.
Kufunika kichwa ni mamlaka na pia malaika, kwa sababu tunashiriki nao.
Verse number 11.
Mstari wa 11.
I wanted just to pass some verses. Read, read, read. It's good.
11. Nevertheless, neither is the man without a woman, neither the woman without the man in the Lord.
Yeah. Yeah. Yeah.
12.
Mm-hmm.
For as the woman is of the man, even so is the man also by the woman, but all things of God.
Yeah. Yes. Come from God. Yeah. Verse 13.
13.
Mm-hmm.
Judge in yourselves, is it comely that a woman pray to God uncovered?
Yes. Okay. Now, Apostle Paul has explained to us why we need to cover our heads as women, right? So he's asking now, judge for yourself, is it good?
Paulo. Kwa hivyo anauliza muamue, ni vizuri je?
Is it fitting
Je, inastahili
for women to pray to God
wanawake kumwomba Mungu
with their head uncovered?
kama vichwa vyao havijafunikwa?
Is it good?
Je, ni vizuri?
He's explained why you need to cover your head, right?
Ameeleza kwa nini unastahili kufunika nywele yako.
So he said, judge yourself, judge yourself.
Baba anasema amua we mwenyewe.
Is it good for you to come to church without your head covered?
Je, ni vizuri wewe kuja kanisani bila kufunika nywele?
Yes? No? Good. All right. Read verse 14 to 16.
14.
Yeah.
Does not even nature itself teach you that if a man have a long hair, it is a shame to him?
Yeah. Yeah. Okay, good. Read.
15.
Wait. Let's talk to that one very quickly.
Verse 14.
Yeah, 14.
Mstari wa 14,
13 and 14.
13.
Yeah.
Je, inapendeza mwanamke aombe Mungu asipofunika kichwa?
Yeah. Mm-hmm.
Na je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Mm-hmm. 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 So the Bible says it's a shame for a man to have what?
Biblia inasema ni aibu mwanaume kuwa na nywele refu.
Is it in the Bible?
Je, iko kwenye Biblia?
So why do we allow the young man to play instruments with the long hair, with the dreadlocks? And the Bible says it's a shame for a man to have long hair.
Kwa nini tunaruhusu vijana kucheza vyombo na wakiwa na zile nywele refu, dreadlocks?
And why do a man have the mohawk?
Kwa nini wanaume wako na mohawk?
Are you a chicken? Are you a cuckoo?
Je, wewe ni kuku?
To have a mohawk? So when you have, huh? Cuckoo. No, his hair is fine. The level of hair is fine. Your hair is fine.
Yake iko sawa,
But it must not be like a big afro like this.
lakini siwe kubwa sana.
You maintain it like that. Now, if you're going to have mohawk, you cut here, you shave here, you leave here.
Kinyoa huku huku, wache katikati.
Are you a cuckoo? Are you cuckoo? No, don't do that. Are you a cuckoo? Is a pastor. I'm respecting the office. I'm just preaching the word now. Can I preach the word?
Na ubi.
You can't, if the Bible says don't shave the corners of your head, right?
Ile inasema usinyoe kona za vichwa vyako.
You don't cut here, cut here, leave here. You're not a cuckoo. Okay. All right. Read verse 16.
Verse 16.
Yeah. 15.
15.
Yeah, 15, please.
But if a woman have long hair, it is a glory to her,
Yes, 15. Uh-huh. Wait. If a woman has long hair, it is a glory to who? To her. It's glory to me, not to God. Yeah? Uh-huh.
for her hair is given her for a covering.
Thank you. Read 15.
Haya, mstari wa 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Mm-hmm. Good. So my hair is my glory. It's not God's glory.
Kwa hivyo nywele yangu ni utukufu wangu, sio wa Mungu.
And above it says, my hair Is my husband's glory.
Na imetoka kusema kwamba nywele yangu ni utukufu wa mume wangu.
In verse 15 says, my hair, my long hair.
Mstari wa 15 anasema nywele yangu ndefu, ile nywele yako halisi.
So your natural hair. So women are not allowed to shave their hair
Kwa hivyo wanawake haruhusiwi kunyoa nywele yao,
because I carry the glory of God in my hair.
maana nimebeba utukufu wa Mungu kwa nywele yangu.
It is my glory, it's not God's glory.
Ni utukufu wangu, sio wa Mungu.
So when you come into the presence of the Lord, you put on the glory of God, which is the head covering.
Kwa hivyo ukija kwa uwepo wa Mungu, umevalia utukufu wa Mungu, ile kufunika kichwa.
Glory. Last verse, 16.
Mstari wa 16.
Verse 16, but if any man seem to be contentious, we have no such a custom, neither the churches of God.
Yeah. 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 Hey, all the churches of God.
Yes.
Does it say that?
Yes.
Read it again. They did not hear you.
But if any man
They think it's a standard of Philadelphia, right? And the Word of God made life ministry back in Africa. If any man seems to be contentious,
seem to be contentious, we have no such a custom, neither the churches of God.
yes. For who? Neither the churches of God. Yeah.
Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Uh-huh. Uh-huh. If anyone wants to argue
Kama mtu yote anataka kupingana kuhusiana na hii, Mtume Paulo anasema
about this, Apostle Paul says, we have no any other law for the church.
hatuna desturi lingine la kanisa
Neither do the churches of God have any other law.
wala makanisa ya Mungu kuwa na sheria nyingine.
So if you want to argue, argue with yourself, don't argue with me.
Kwa hivyo ukitaka kupingana, pingana wewe na wewe mwenyewe, sio na mimi.
Don't come and ask me a question.
Usije kuniuliza swali,
They spoke to ask me about your pastor's wife is not putting on a head covering and putting fake hair. No argument.
kuna kupingana.
There is no any other customs, no commandment, no any other standard.
Kuna desturi nyingine wala sheria nyingine.
Every born again child of God, when you are coming to the presence of the Lord, you must put on a head covering.
Kila Mkristo aliyeokoka, unapokuja kwa uwepo wa Mungu, lazima ufunike kichwa chako.
When you are praying at home, you put on the head covering.
Unapoomba nyumbani, funika kichwa chako.
When you have girl children
Wakati uko na watoto wachanga wasichana na wanaomba nyumbani,
and you are praying at home, from a young age you train them to put on a head covering when they pray.
wakiwa wachanga wafundishe kufunika kichwa chao wakiomba.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Is it clear?
Imeeleweka?
Is it clear? Okay. If you have questions,
Kama uko na swali,
you know some of you, I spoke about pens. Now here is the last thing that I want to just touch on. Just touch and go very quickly.
jambo la mwisho kuguzia.
I've proven everything in the scripture, am I right?
Umethibitisha kila kitu na maandiko.
You don't wear ripped jeans.
Uvalii zile jeans zilizokatwa ragged,
Yes, ripped jeans. Thank you. Torn jeans.
zile ambazo zimekatwa ama kutoboka,
They present the spirit of poverty.
zinawakilisha roho ya umaskini.
The Holy Spirit showed me one day.
Roho Mtakatifu akanifunulia siku moja,
Now don't say show me a verse.
usiseme nionyeshe mstari.
When the government says put a mask on, did you ask him for a verse?
Wakati serikali sema uvalie mask, uliitisha maandiko.
And you want to bring correction to you want a verse. So the Holy Spirit showed me one day. I'm just concerned, you know, we like these ripped jeans, right? It's fashionable. And God showed me that it releases the spirit. The reason why most of us are poor is because of these things.
Sababu wengi ni maskini kwa sababu ya vitu hivi.
God took me back
Mungu akanirudisha nyuma wakati nilipokuwa mchanga,
to when I was young. And God showed me that most of the children that wore torn clothes
kwamba watoto ambao walikuwa wamevaa manguo zimeraruka walikuwa wale ambao wametoka kwa familia maskini.
were those children that were very poor. From the only way you could see that this child is very poor
Njia mmoja ambao ungejua au huyu ametoka kwa familia maskini ni zile nguo ambazo zimeraruka.
was the torn clothes. And sometimes they will stitch, the parents will stitch it around.
Saa zingine wazazi wangejaribu kushona,
So sometimes the jeans are ripped, but they are stitched.
imeraruka lakini imeshonwa.
It releases the spirit of poverty over your life.
Inaachilia roho ya umaskini kwa maisha yako.
Are you understanding me?
Naelewa.
So that when you wear this ripped jeans, the enemy has access to you.
Kwa hivyo ukivalia hizi nguo, adui anapata nafasi kukuibia vitu.
He can steal everything from you. You give him access to your finances.
Unampatia nafasi ya kumiliki fedha zako.
You give him access to your riches
Unampea nafasi ya kumiliki utajiri wako na baraka zako.
and to your blessings. Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
And now you know the truth. If you want to continue with your poverty, it's good for you.
Umejua ukweli, sasa ukitaka kuendelea uendelee.
And the Bible says you shall know the truth,
Biblia inasema utajua ukweli, kweli utakuweka huru.
and the truth shall. Good. Where is that verse in the Bible?
Hiyo mstari iko wapi kwa Biblia?
John what? Huh?
Yohana 8.
Man, pastor. Wait, pastor. John what? 32. What does 31 say? 32 say you shall know the truth and the truth shall.
Set you free.
But what does 31 say? Because it's connected. Because we like reading one verse out of context, you see. And I don't like that because I'm a teacher of the word. So when we read the scripture, we read it in context. Uh-huh. What does 31 say?
Mstari wa 31 inasema nini?
Okay, they're searching it up. Huh? If you do my commandments, you are my disciples indeed. So it is the disciples of Jesus Christ that will know the truth. Those who follow his commandments
Wale ambao wanafuata amri zake watajua ukweli na ukweli itawaweka huru.
will know the truth, and the truth will set us free. Jesus is here to set us free.
Yesu ako tayari kutuweka huru,
But you can't be set free without knowing the truth.
lakini huwezi wekwa huru kama hujui ukweli.
And knowing the truth and not applying it is also useless.
Na kujua ukweli na kukosa kuiweka kwa matendo pia ni bure.
So now you have to know the truth and begin to apply the truth.
Kwa hivyo inahitajika uiweke katika matendo.
If you have fake hair tomorrow, I do not want to see you tomorrow, you remove.
Kama uko na nywele ya kubandika uondoe kesho, ili tukuombee ukombozi kamilifu.
So we can pray for complete deliverance tomorrow. Because I believe God wants to set people free completely.
Maana naamini Mungu anataka kuweka watu huru.
If you've got dyed hair, you can cut it off because your hair is defiled.
Kama umeweka rangi kwa nywele, ikate, maana nywele yako imechafuliwa.
If you've got braids on, you take it off.
Kama umeshuka uiondoe.
If you've relaxed your hair, you cut it off because it's not your hair. If your hair is relaxed, it's not your hair. If your hair is relaxed,
Kama umeweka chemical kwa nywele,
it's no longer your hair.
sio nywele yako tena.
God has not given you straight hair.
Mungu hajakupa nywele ambayo inafanana hivyo.
He's given you curly hair. So you've changed the texture.
Kwa hivyo umebadilisha.
So your hair is defined. Your hair is different. It is.
Kwa hivyo nywele yako imenajisiwa.
Oh. Is that good? Then we can get deliverance, Pastor. Amen.
Amen.
The Bible says
Biblia inasema
in the book of Matthew,
kitabu cha Mathayo
I think it's 7:30, 7:43 or 44, if I'm not mistaken.
toka 37 hadi 43 hapo.
The Bible says when demons go out of a man,
Inasema wakati mapepo inaondoka kwa mtu,
they go to the dry ends of the earth,
zinaenda kwa sehemu ambayo imekauka kwa dunia, kitafuta mahali pa kukaa.
seeking a place of rest. And when they do not find, they come back to their house.
Kikosa mahali pa kukaa, zinarudi kwa mahali zilitoka, nyumba yao.
Amen.
Amen.
And the Bible says they find the house clean and swept.
Biblia inasema napata nyumba imetengenezwa na imesafishwa.
So when you receive deliverance, the house is clean and swept,
Wakati unapokea ukombozi, nyumba imetengenezwa na imesafishwa, lakini iko bure.
but it's empty. The Bible says they will come back.
Biblia inasema watarudi,
They go and collect 7 other spirits
wanaenda wanatafuta maroho zingine 7 ambao zina uovu zaidi kuliko hizo,
that are more wicked than them. And the state of that man will be worse than the first state.
na hali ya mtu yule itakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza.
So the danger of deliverance
Kwa hivyo hatari ya kurudia tena kukombolewa,
on people that are not willing to live by the truth of the Bible,
kukomboa watu ambao wako tayari kuishi kwa ukweli wa Biblia, unaweka kwa hatari zaidi,
you put them in great danger. Because the demons will come 7 times 7.
maana mapepo tarudi mara 7 zaidi.
It says it goes and collects 7 other demons.
Nasema inarudi kuchukua pepo zingine 7.
If there was one demon that came out,
Kama ni pepo moja iliondoka, achukua zingine 7.
he collects 7. 1 plus 7 is what?
Akichukua 7 ongeza 1, kuja zikiwa 8.
So they come back, it's 8 demons. If 2 demons came out, they collect others.
Kama 2 ziliondoka,
When they come back, it's 16.
kuja zikiwa 16.
If 3 demons came out, when they come back, they are 24.
Kama 3 ndo ziliondolewa, narudi zikiwa 24.
So God has taught me, you avoid to bring deliverance on those that are not yet willing to live the truth.
Kwa hivyo Mungu amenifundisha kwamba usikomboe wale ambao hayuko tayari kuishi kwa ukweli,
Because you're going to leave them in a worse off state than they were before.
maana hali yao itakuwa mbaya zaidi kuliko vile walikuwa.
And when the demons come back, Pastor, you're going to be accused by these people
Kati zile pepo zinarudi, unaenda kuhukumiwa na watu hawa,
that you came with your demons and you gave them demons.
na kwamba ulikuja na mapepo na ukawapea mapepo.
But the challenge that they were not willing to live the truth of the Bible.
Lakini ukweli ni ati ya kwamba hawakuwa tayari kuishi kulingana na maandiko.
Are you understanding me?
Tunaelewa?
So for those who really need complete deliverance
Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka ukombozi kamilifu
and to remain true, free and free indeed,
na kuwa huru kabisa,
the things that I have touched on this afternoon,
zile ambazo nimeguzia leo jioni ya leo, enda nyumbani na ufanyie kazi.
go home and work on it. Don't tell me you're going to pray over it.
Usiseme unaenda kuomba kuhusiana nayo.
What are you praying over?
Unaenda kuomba nini?
It is the Bible. Why are you praying over the Bible?
Kwa kwenye Biblia
People like to pray. It's in the Bible. It's instruction, right? It's commandment.
ni masharti.
Okay, so if you really want to be set free, come prepared.
Kama unataka kuwekwa huru, kuja kama umejitayarisha.
There are many areas that I was unable to touch on this afternoon,
Kuna mambo mengi ambayo sijaweza kuguzia,
which I will touch on tomorrow to complete the whole teaching.
ambayo nitaguzia kesho, kumalizia mafundisho yote.
And then we do deliverance afterwards.
Kisha tufanye ukombozi.
Because when you were wearing all of these fake things,
Maana tukivaa vitu hivi bandia,
we invited a lot of demons into our lives.
tunaalika mapepo mengi kwa maisha yetu.
So when you get rid of it, we must cast the demons out afterwards.
Kwa hivyo ukiondoa,
You must drive them out.
lazima tukemee hayo mapepo kwanza.
And that's why Jesus Christ went everywhere teaching and casting out demons.
Ndiposa Yesu alienda kila mahali akifundisha na kuondoa mapepo.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu.
How many of you have heard?
Wangapi wamesikia?
How many are happy to have received this teaching?
Wangapi wamefurahi kupokea mafundisho?
How many of you's eyes are open?
Wangapi macho yao imefunguliwa?
We thank Amen.
Tushukuru Mungu.
Shall we just stand up and just pray and thank God for the word?
Simame tuombe na tushukuru Mungu kwa neno.
Our Father and King, in the name of Jesus Christ, we thank you, we honor you. You are alone are God, you alone are holy, you alone are righteous. In the name of Jesus Christ, we thank you for such a wonderful teaching, oh God. We thank you that you are opening our eyes to see, my God, our ears to hear. Father, your word says, oh God, they have eyes, but they do not see. They have ears, but they do not hear. Father, may we be those that have eyes and see and ears to hear, my Father, and understand what you are teaching us. In the name of Jesus Christ. Father, I pray that the word has fallen on fertile ground. Father, let it not be a word that falls, oh God, among the thorn and the wayside and among the rock places, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Let it be fed on fertile ground that can germinate, oh God, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, and bear fruit, oh God, my Father, some 34, some 70-fold, and some 100-fold. In the name of Jesus Christ, we thank you. We bless the reading of your word, my God. In the name of Jesus Christ, may your name be glorified in Jesus' name. Amen. Amen.